Wa West TV.
Ebana, hii ni Mzizima Dabi ndani ya Rock City Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Ni Simba Sports Club atakuwa mwenyeji kuwakaribisha Azam FC wanalambalamba hawa kutoka mitaa ya Chamanzi. Na kuelekea katika mchezo huo, msimamo wa NBC Premier League unasomeka kama ifuatavyo. Kileleni ni Dar es Salaam Young African alama 37 akiwa tayari ameshacheza michezo 14, lakini nafasi ya pili ni Azam FC akiwa amecheza michezo 13 lakini na alama zake 31. Lakini nafasi ya tatu ni mnyama Simba akiwa amecheza michezo 12 na alama zake 29. Na endapo Simba Sports Club atafanikiwa kupata ushindi katika mchezo huo, basi atakuwa amefikisha alama 32 na kumtoa Azam FC katika nafasi ya pili, na ataendelea kusalia na mchezo mmoja mkononi, mchezo wa kiporo ambao ni mchezo dhidi ya Geita Gold. Na endapo akija kufanikiwa kushinda mchezo huo, maana timu zote za NBC Premier League mpaka sasa wameshacheza mchezo 14 14 14, basi Simba atakuwa na alama zake 35 nyuma ya alama mbili na vinara Dar es Salaam Young African ambao wao watakuwa na alama 37. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, mengi yamesemwa, wengi wamezungumza, lakini kocha Suleiman Matola kwa niaba ya kocha Abdelhak Benchikha ameweza kuwahakikishia wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club kwamba kuelekea mchezo huo alama tatu muhimu Simba wanakwenda kuzivuna, lakini pia mchezo utakuwa ni mzuri, mchezo wa kuvutia kutokana tu na aina ya uchezaji ya Azam FC, kutokana na aina ya kikosi ambacho Azam FC wamekitengeneza na namna ambavyo kimecheza baadhi ya michezo ya ligi ya NBC Premier League. Mpaka sasa Azam FC wao wamepoteza michezo miwili, wakadraw mchezo mmoja, lakini pia Simba wao wamepoteza mchezo mmoja ambapo walipoteza dhidi ya Yanga, lakini draw mbili, huku Yanga wao wakipoteza mchezo mmoja na wakisale mchezo mmoja, na ndio maana wanaendelea kusalia katika kilele cha NBC Premier League. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment hapo chini juu ya mwendelezo wa NBC Premier League. Unafikiri ni nani atashinda? Je, ni Azam FC au ni Simba Sports Club katika dimba la CCM Kirumba pale jijini Mwanza? Lakini pia tuandikie maoni yako, ligi unaionaje, namna ambavyo inakwenda, unaridhishwa na maamuzi ya waamuzi, unaridhishwa na kiwango na viwango vya wachezaji ambao wamesajiliwa hasa katika dirisha dogo? Na tukiangalia wachezaji kutoka ndani ya klabu ya Simba tunamuona Pa Omar Jobe, mchezo uliopita dhidi ya Tabora United alifunga goli, ni mchezaji mpya huyu. Lakini pia kwa Frank Koblan, naye ni striker mpya wa klabu ya Simba Sports Club, naye alipachika bao katika mchezo dhidi ya Tabora United ukiwa ni ingizo jipya kabisa. Lakini pia kina Babacar Sarr katika eneo la katikati nao waliendelea kufanya vizuri sana kabla ya kijana Barua huyu ambaye amesajiliwa kutoka Tanzania Prison naye kuingia na kufanya vizuri pia. Tuandikie maoni yako juu ya hilo. Asante na nikutakie siku njema.